Mliruhusu niishi hapa nilipohitaji mahala pa kuishi, na muda mliojaribu kunishawishi kupata vipimo vya matibabu, na hata baada ya kujua ukweli wangu, kwa sababu najua kuwa mtazingatia kuhusu mimi. Hata sijui mtawezaje kuishi na mimi baada ya yote niliyofanya kwenu. Najionea aibu mwenyewe. Naomba msamaha wenu wa dhati na uelewa wenu kwa makosa yote niliyofanya. Naombeni mnisamehe. Nakumbuka nilipokutana mara ya kwanza na Jeanine na jinsi alivyonipa kazi, kujifanya kuwa baba wa Audrey. Nijisikia vibaya kwa Audrey, na ndipo nikaingia kwenye mapenzi na Jeanine. Nakubali kuwa nilikuwa na furaha nao sana tu. Nakumbuka mambo yote ya furaha sasa, lakini pia nakumbuka kumbukumbu zote za huzuni, kama nilivyowatelekeza Yvonne na Marcus na jinsi baba Yvonne alivyokufa kwa sababu yangu. Pia nakumbuka jinsi Yvonne alivyoharibikiwa mimba kisa mimi. Labda nataka kusahau mambo ya zamani ili nifanye mambo yajayo. Niwe mwazi kwenu, ndio nampenda Jeanine, lakini Yvonne siku zote yupo moyoni mwangu. Hata kama nilipoteza kumbukumbu zangu na baadaye zimerudi, najua kuwa Yvonne ndio ninayempenda. Sitaki kuyakosea maisha yao, nataka wote wawili wawe na furaha. Mama, ningeomba msaada wako sasa, kwa kuwa nimerudisha kumbukumbu, acha niwe wa kwanza kuongea na Yvonne. Sina tumaini la kurudiana tena, lakini nitafanya chochote kuhakikisha tunarudiana. Natumai atanipa nafasi ya kuwa naye tena.